Hatujai kuona hivyo wakati ingine, maana register ya IEBC ni ile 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 tulivote nayo 2013, 2017, 2022, na hatujai badilisha ID zetu. Kitambulisho ni ile ile, kura tuko nazo na tulijiandikisha. Hatuoni sababu yoyote ya kufanya sisi tena tuende tukaregister upya, na kuna watu wale wanarejistiwa saa hii na ni wengi. Kwa hivyo wale watu tuna estimate wajiandikishe kama ni milioni 7 ama ni milioni 6 Gen Z, au ndio wanaweza pewa nafasi wajiandikishe tena, lakini sisi register ziko na majina yetu iko. Kwa hivyo sioni sababu kama hakuna maneno ingine ya kufanya irregularities, sisi hatuoni haja ya kujiandikisha tena. Kwanza watuambie wamepiga msasa hiyo register, ndio watuambie sasa kama hawaoni haifai, watuelezee, ndio sasa watuelezee sababu ya kujiandikisha upya.
Kwani ile data ama wale watu walichukua IEBC yenye ilikuwa inachukua, yenye ilianzisha wakati uchaguzi wa kwanza ulifanywa, wamekuja hivi na commissioners zote na commission zote. Sasa hii ya 2012 kizungumkuti ni gani? Shida iko wapi? Lazima mwenyekiti wa IEBC aelezee Wakenya kinagaubaga na wa aswa akalishe chini hawa vijana wadogo Gen Z awaelezee ni wapi shida iko wapi. Manake hatutaki pale mbele kupata shida, hatutaki kuenda ukienda pale kwa registration unapata jina yako haliko, lakini miaka 10, miaka 20 umekuwa ukichaguana. Lazima hapo chairman aweze kukaa chini afanye mkutano, hata kama ni Kasarani, aite vijana wote awaelezee ni wapi kama kuna shida. Lakini kama tunasema tuko kadi pande hii, lakini halmashauri kuna mwingine ako na kadi pande ile, shida tutakuwa nayo nchi yetu. Lakini huwezi niambia wenye walipata mwaka wa 2012 atuenda wakajiandikishe tena. Mimi naomba hawa vijana wadogo, hawa Gen Z, vinye wanaendelea kupata kadi au waendelee na kuendelea, lakini hii ya 2012 lazima tukae chini, tukae nyuma ya hema, tusemeshane, tujue shida iko wapi, ni nini kiliendelea na kadi ni gani. Manake tunaweza sema pande hii tuko na kadi na wengine wako na kadi pande ile ingine.
Mbona IEBC inaona sasa umuhimu wa kurudia watu kuchukua kura? Hii register imeenda wapi? Ni nini imefanyika? Kuko na mpaka rumors ati kuko na kits ambazo KEBS kits zimepotea, zimeenda wapi? Hii tunaona ni kama ni njama ya hii serikali yetu kutaka kuiba kura ya mwananchi, ndio tuweze kufinyilika na tuweze kuamua labda hatutapiga kura, kwa sababu hata tukipiga kura itaibiwa. Mimi ombi langu ni kwamba IEBC, wale ambao wamewapea kazi ni sisi wananchi. Constitution ama katiba yetu imesema sisi ndio wenye nguvu, na munafaa mkae chini na sisi mtueleze sababu ni gani hizi ambazo zimewafanya muamue kitu kama hicho bila kutuinvolve sisi wananchi.
Dicho wa Gitau, chairman wa Kiama Kia Ma, Kiambu County.